Sisi ni taasisi ambayo inajihusisha na kuboresha mifumo ya kilimo, na ni vyema tukajikumbusha kwamba kilimo ina nguzo nne kwetu au kama taifa. La kwanza ndio sekta ambayo inatoa ajira kwa wingi kuliko sekta yoyote ile, lakini la pili ni sekta ambayo pia inasaidia katika kuboresha lishe. Tunajua kwamba sasa hivi tunazungumza tatizo la lishe ni kubwa. Lakini la tatu pia masuala mazima ya usalama wa chakula inategemea sekta ya kilimo. Kwa hiyo bila kilimo bora hatuwezi tukawa na lishe au watu wetu wakawa na usalama wa chakula. Lakini bila kusahau kwamba sekta ya kilimo inatuletea kama taifa pesa nyingi sana, kwa maana ya mazao yanayopelekwa nje ya nchi, lakini hata ndani tu mazao yanayouzwa hapa nchini. Sasa tumeita pia kwa kueleza kwamba mwaka huu tumeingia makubaliano na wadau mbalimbali ili kuungana na serikali kutekeleza mpango wa pili wa awamu ya kuendeleza sekta ya kilimo, yani ASDP2. Kwa hiyo na ajenda ya Wizara ya Kilimo ya 10% ukuaji wa sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Sasa tunafanyaje au tunashirikianaje na hao wenzetu kwa maana ya serikali na wadau wengine? Kama taasisi au kama mfuko tutawekeza mwaka huu au msimu huu wa mwaka 2022-2023 takriban bilioni 5 katika kuendeleza sekta ndogo mbili, kwa maana ya zao la alizeti na mazao ya mikunde. Kwenye mikunde tunazungumzia maharage, lakini pia tunazungumzia mbaazi. Mazao haya yana umuhimu wa kipekee katika taifa letu. Wote tunafahamu upungufu wa mafuta ya chakula kwa sasa, lakini Tanzania ina nafasi kubwa sana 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 ya kuchangia upatikanaji wa mafuta ya chakula kwa kupitia zao la alizeti. Katika zao la alizeti kama taasisi, sisi tutawekeza takriban bilioni 2.5 kwa mwaka huu. Na katika zao la mazao ya mikunde tutawekeza pia takriban bilioni 2.2. Katika uwekezaji huo tunategemea kwamba tutaboresha mifumo ya masoko kwa minajili ya wakulima wadogo, na tutaweza kuwafikia kwa kupitia wadau hao, tutafikia takriban wakulima wasiopungua 100,000 au wakulima wasiopungua 100,000 watanufaika na uboreshaji wa mifumo ya masoko. Uwekezaji wetu utakita katika mikoa 9 kwa mwaka huu, tukianza pia na mikoa ya kusini kwa maana ya mkoa wa Lindi na Mtwara, ambapo tutashirikiana na wadau wetu kuendeleza zao la alizeti katika mikoa ile. Lakini pia tuna wadau ambao pia watashiriki au watashirikiana na wadau wengine katika mkoa wa Ruvuma na Njombe katika mazao ya mikunde, Rukwa, Songwe, mikunde, Singida, Manyara, alizeti. Lakini Manyara pia kuna mazao mawili ambayo tutayashughulikia kwa maana ya maharage na mbaazi. Lakini tuna miradi miwili maalum ambayo tunafanya na serikali. Moja au la kwanza ni miradi ya upatikanaji wa mbegu kwa maana ya utafiti wa mbegu. Tunashirikiana na TARI, hasa TARI Ilonga, kuendeleza au kutafiti mbegu bora za alizeti ambazo zinaweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, na mbegu hizo TARI Ilonga watashirikiana na sekta binafsi katika kuzifanyia multiplication ili ziweze kufikia wakulima katika maeneo mbalimbali.
Lakini pia zao la pili ambayo ni very strategic, ni ya kimkakati, ni mbaazi. Kama taifa kwa muda mrefu sana tumekuwa tukitegemea kwamba soko kubwa la mbaazi linalolimwa hapa nchini linaenda India, lakini utafiti pia umeonyesha kwamba mbaazi ni nzuri sana na ina virutubisho vingi na inaweza kusaidia katika kupunguza tatizo la udumavu hata wa akili kama tutaweza kuitumia vizuri. Kwa hiyo tulianza mwaka jana kwa majaribio na mwaka huu tutaendeleza kazi hiyo kuhamasisha Watanzania waanze kutumia mbaazi kama sehemu ya chakula. Kwa hiyo tunategemea kwamba hilo likifanyika tutaweza kutengeneza mfumo mzuri wa masoko kwa wale wakulima wetu wanaolima zao la mbaazi. AMDT katika kazi zetu pia hatutaacha na tutaendelea kuwa na mipango maalum inayowagusa kina mama na vijana. Kwa hiyo katika miradi itakayowagusa kina mama na vijana kwa mwaka huu, japo tunayajumuisha katika utekelezaji wa hizi sekta zingine tunazozungumzia, lakini tumetenga takriban milioni 500 ambayo itaenda katika miradi itakayowagusa vijana na kina mama pekee. Lakini hatuwezi tukasahau kwamba yote haya ili yaweze kufanikiwa lazima kuwe na mazingira mazuri ya biashara. Kwa hiyo katika kuangalia mazingira mazuri ya biashara kwa maana ya business enabling environment, yale majukwaa ambayo yapo pia kwa mujibu wa waraka wa Mheshimiwa Rais wa mwaka 2001, pia tumetenga hela ambayo itatumika katika kuhakikisha kwamba majadiliano katika yale mabaraza yanakuwa na tija nzuri zaidi. Ukiboresha mifumo ya masoko ambayo ndio kazi tunayofanya, unaruhusu wakulima kuwa washiriki kamilifu. Wakishiriki kikamilifu kwenye mfumo wataweza kunufaika. Sasa hatutoi hela moja moja kwenda kwa sijui kampuni fulani, kwenda kwa mkulima, lakini tunaboresha mifumo ya masoko. Sasa kuboresha mifumo ya masoko ni kwamba unaweka mazingira mazuri. Kama ni upatikanaji wa mitaji, waweze kupata mitaji. Kama ni upatikanaji wa mbegu kwa wakati na mbegu bora, basi hiyo mbegu bora na kwa wakati iweze kupatikana. Hapo ndipo unapoboresha mifumo ya masoko. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa namna ambavyo tumejipanga na wadau ambao tunafanya nao kazi. Nimetoa mfano, tunafanya kazi na TARI, waweze kufanya utafiti wa mbegu bora ambayo inaweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia mbegu bora ziweze kupatikana. Mbegu bora isipopatikana, wakulima wetu wamekuwa wakilima mazao yao, yani uzalishaji wao unakuwa hauna tija. Kwa hiyo ukipatikana mbegu bora kwa wakati, tuna uhakika kwamba wakulima wadogo wataweza kunufaika. Kwa nini alizeti? Hatujaanza leo kuwepo kwenye alizeti. Labda sikutoa historia vizuri kwa wale ambao hawajui AMDT. Taasisi hili limeanzishwa mwaka 2014, lakini imeanza kufanya shughuli zake mwaka 2015. Kuanzia mwaka 2016 tumekuwa tukikita kwenye zao la alizeti. Wengi wenu au baadhi yenu pengine mmewahi kusikia siku hizi tuna hybrid seeds za alizeti. Taasisi hili ilifanya kazi kubwa sana mpaka mbegu zile za kisasa zikaweza kuingia hapa nchini na sasa hivi zinauzwa na mahitaji yameongezeka, hasa zile hybrids kutoka nje. Kwa hiyo ili katika kusaidia kupunguza upungufu wa mbegu za alizeti. Lakini pia taasisi hili ndio iliyotoa hela ya kuisaidia TARI, sijajua nani nzuri zaidi, lakini ni kusafisha mbegu. Tumekuwa kitaifa, tumekuwa na mbegu ambayo inaitwa Record. Sasa ile mbegu ya Record imekuwa imetumika muda mrefu sana, toka mwaka 71. Ilikuwa haijawahi kufanyiwa purification, kuisafisha ili iwe nzuri tena iweze kuzalisha vizuri. Kwa sisi ndio tuliotoa hela kwa TARI kuweza kufanya hilo kazi. Mwaka jana kwenye hilo la alizeti, taasisi yetu ndio iliyoshirikiana na Wizara ya Kilimo. Kama mlisikia, kulikuwa na mafunzo rejea ya kuwawezesha maafisa ugani nchi nzima Kupata mafunzo rejea namna ya kulima alizeti vizuri na mazao mengine yanayowazunguka. Kwa tuliwezesha Wizara ya Kilimo kuendesha yale mafunzo katika mikoa 18. Na kwa mara ya kwanza watu wamekuwa wakilima zao la alizeti bila kuwa na mwongozo wa kilimo bora cha alizeti. Tukaiwezesha kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuandaa miongozo ni namna gani alizeti iweze kulimwa. Kwa hiyo walioshiriki uzinduzi aliofanya Mheshimiwa Rais ile Dodoma kugawa pikipiki na vitendea kazi vingine, mle ndani kuna mwongozo. Ule mwongozo ulifadhiliwa na AMDT. Mimi nafurahi sana niseme hivyo nikisikia mafuta yamepanda. Kwa mara ya kwanza mwaka jana wakulima wa zao la alizeti waliweza kuuza gunia moja zaidi ya shilingi 100,000. Kwa mafuta yanapopanda ya alizeti, sio tu kwamba yule mtumiaji wa mafuta wa mwisho atatumia hela nyingi, lakini mkulima naye anapata kipato kikubwa zaidi. Nadhani ni jambo ambalo ni la kujivunia pale ambapo tunafanya kitu na wakulima wetu wanaweza pia kupata kipato kikubwa zaidi. Lakini tusisahau ni masuala ya kiuchumi, kwa hiyo ni supply and demand. Demand inapokuwa kubwa, bei lazima itapanda tu. Kwa hiyo lakini nini kifanyike? Nadhani kama mbegu zitaweza kupatikana, kwa maana ya mbegu bora, wakulima wakalima na wakavuna kwa tija, kwa namna moja au nyingine bei zitashuka, baadaye zita stabilize vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Gervas Manjoli, niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa taasisi ya Rudi. Na taasisi ya Rudi ni mojawapo ya wadau ambao wanafanya kazi au watafanya kazi na shirika la AMDT. Sasa taasisi ya Rudi katika awamu hii itafanya kazi katika mkoa wa Dodoma kwenye wilaya nne: wilaya ya Kondoa, wilaya ya Kongwa, wilaya ya Chemba pamoja na wilaya ya Chamwino. Na walengwa ni wakulima wadogo, wajasiriamali pamoja na wasindikaji, kwa maana ya kwamba wale wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani kwenye zao la alizeti. Ni mambo gani ambayo tunaenda kuyashughulikia? Tunajua wakulima wa alizeti kuna changamoto nyingi sana, kuanzia kuandaa shamba mpaka mkulima anapata hela ya mwisho au zao linamfikia mlaji. Lakini kuna mambo matatu ambayo tutashughulika nayo. La kwanza ni kuhusisha mfumo wa biashara ya mbegu ili mkulima aweze kuwa na uhakika wa kupata mbegu bora kwa wakati wowote anaotaka. Na katika hili taasisi ya Rudi itashirikiana na wadau wengine pamoja na serikali. Kwa mfano sasa hivi serikali kuna mbegu za ruzuku na mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wale wakulima ambao ni walengwa kwenye hizo wilaya nilizozisema waweze kujisajili na waweze kupata mbegu bora za alizeti. Na jambo jingine ni kuhusiana na kuwaunganisha na mfumo wa masoko. Ndio maana ukienda kwa wazalishaji wa alizeti wanakuambia hatupati wanunuzi, lakini ukienda kwa wasindikaji wanakuambia hatupati alizeti. Kwa hiyo ukiangalia haya makundi mawili haya, hakuna muunganiko hapa, hakuna connection. Kwa mfano wale wenyeji wa Dodoma, ukienda kata ya Mrijo, katika ile kata kuna zaidi ya viwanda vidogo vidogo vinavyosindika alizeti ya 30. Lakini ukiwafuata, changamoto kubwa wanayokuambia hatupati malighafi. Lakini ndani ya kata hiyo hiyo ukienda kwa wakulima kwenye vijiji na vitongoji, ukiwauliza nyie wakulima wa alizeti changamoto yenu ni nini? Hatupati wanunuzi, hatupati mbegu. Kwa hiyo tunakwenda kuhusisha huo mfumo wa biashara. Kwa maana gani? Kuna viwanda vikubwa na viwanda vidogo. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba wakulima wanakuwa na makubaliano ya kibiashara kabla hajaenda shambani, contract farming. Jambo jingine ni kuhusiana na namna ya kuwawezesha wakulima waweze kuwa na mahusiano ya kibiashara na vyombo vya fedha, iwe taasisi za fedha, ziwe ni microfinance hizi tunazozifahamu, ili Wale ambao watakidhi vigezo na wanahitaji kupata pesa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, basi waweze kupata hiyo fursa. Na katika hayo pia kuna swala la mbinu za kilimo bora pamoja na kilimo bora kinachozingatia mabadiliko ya tabia nchi, climate smart agriculture, pamoja na huduma za ugani ziweze kuwafikia wakulima. Kwa hiyo walengwa tunaotarajia kuwafikia ni wakulima 10,000 ndani ya wilaya 4 za mkoa wa Dodoma.
Market facilitator. Tunafanya kazi pamoja na AMDT kwa nyororo ya thamani ya alizeti. Tupo Singida na Manyara. Na kwa mradi hii tunafanya market systems approach. So tunataka kuboresha market system au nyororo ya thamani ya alizeti. Na tuna labda niongee Kiingereza kidogo. So with the work that we're doing with AMDT, we are working to help to make the market system for sunflower more efficient. So we want to improve access to high quality seed for farmers. We know that in the sunflower sector, there's huge potential, but productivity is very low. So farmers are only reaching a small amount of the actual productivity potential that they have. So we know by using high quality hybrid seed that has high yield and also high oil content, they're able to achieve both higher yields and also higher quality and higher prices for the sunflower that they're producing. We also work with small-scale sunflower processors to help them both improve the quality of the sunflower that they're processing and also link directly with farmers so that they have a guaranteed production. At the same time, farmers are able to have a guaranteed offtake market and a guaranteed buyer for their sunflower seed. So we're really pleased to be working with AMDT. Tumefanya kazi pamoja na AMDT kuanza 2017 na tumeshaona hii ni partnership muhimu sana na partnership nzuri sana, na tumefurahi sana kuendelea kufanya kazi pamoja na AMDT.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.